Naam, hujambo mtazamaji wa TRC Reli TV popote pale ulipo. Ni matumaini yangu hujambo na nikukaribishe sasa katika mwendelezo wa taarifa zetu kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa almaarufu kama standard gauge ambayo inaanzia kujengwa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Mwanza ikiwa na urefu wa kilomita 1219. Lakini awamu ya kwanza kutoka mkoani Dar es Salaam hadi Morogoro imeanza na sasa ni awamu ya pili kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Dodoma. Mtazamaji, leo tupo jijini Dodoma. TRC Reli TV imetembelea katika jiji la Dodoma, lakini hasa hasa katika eneo la Ihumwa, mahali ambapo paliweka historia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la uwekaji wa jiwe la msingi. Lakini pia katika eneo hili la Ihumwa linategemewa kuwa eneo kubwa la kibiashara kwa sababu tu ni kwamba mazao mengi ya vyakula, lakini pia mwingiliano wa wafanyabiashara na maeneo mengi ambayo yanatarajiwa kujengwa hapa yanaweka msukumo mkubwa wa kuwa eneo kubwa la kibiashara. Mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala, karibu tuungane pamoja kwa niaba tu ya mwenzangu Agustino Bulegea, mpiga picha yuko nyuma hapo. Karibu mtazamaji, tuwe pamoja. Naam mtazamaji, kwa nukta hiyo basi nikwambie kwamba leo nimebahatika kuwa na station master wa station ya Ihumwa, Festo Mgomapayo, ambaye tutazungumza naye mengi kuhusiana na namna ambavyo Ihumwa imeanza kubadilika toka siku ya kwanza ambayo Rais Dr. John Pombe Magufuli mnamo Machi 14 alipoweka jiwe la msingi hapa Ihumwa. Karibu mtazamaji. Festo, habari za siku nyingi kwanza.
Ndugu mtangazaji, nzuri nzuri nzuri.
Ndiyo.
Yeah, ndio.
Na hebu niambie kwanza mabadiliko yapi yameanza kuonekana tangu Mheshimiwa Rais kuweka jiwe la msingi hapa Ihumwa na tumeanza kushuhudia pengine kuna mabadiliko yote?
Ya, kimsingi mabadiliko yapo. Kwanza kabisa tumeshuhudia watu mbalimbali wakija kutafuta nafasi za kazi, ikiwa ni pamoja na nafasi za ajira, of course, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa ametangaza kwamba kutakuwa na opportunities za watu kuweza kuajiriwa. Kwa of course kimsingi tumeona watu wa fani mbalimbali. Kumbe Tanzania kweli kuna wasomi, kuna mainjinia wamekuja kutafuta kazi hapa, kuna watu mbalimbali, ma technician, mafundi mbalimbali. Of course tumeona mabadiliko kama hayo, ndio. Yeah.
Na ukiachilia ujio wa watu kuja kuomba kazi, eneo lenyewe tu hili la mji huu wa Ihumwa, mwitikio wa wananchi wenyewe ukoje? Maanake majirani zako hawa Station Master.
Yeah, hilo ni kweli. Yeah, mwitikio nimeona kwa sababu kwa mfano ule ujio of course wa huu mradi wa SGR umepelekea watu wengi pia kuweza kufikiria upya ile mitazamo ya mwanzoni ambayo kwa kidhani labda mtu alikuwa afikiri Ihumwa ni kijijini sana, sio? Lakini kuja kwa SGR mtu anaanza kufikiria kwamba kumbe anaweza kufanya jambo la ziada. Nimeona pia hata nafikiri mfuko mnapita ameona kule kwamba kuna watu wanafanya vitu vikubwa sana. Kuna watu ambao wameanza kuinvest, wanajenga majengo ya kisasa kabisa, of course wakiwa na buni ya biashara ambayo itaenda na kasi ya kile ambacho kinaendelea kutokea.
Naam. Asante sana Station Master Festo. Labda pengine vipi, tumesikia pia na station pia ya Standard Gauge, treni ya umeme itakuwa hapa Ihumwa. Hebu tuambie namna ambavyo itakavyokuwa hapa na vitu vingine vizuri vizuri ambavyo vitapatikana hapa Ihumwa.
Okay, hilo unalosema ni kweli, ni kwamba ni kweli kabisa kwamba kutakuwa na station kubwa ya SGR hapa, of course katika eneo ambalo pia kutajengwa yadi kuu. Na kwa maana hiyo ni kwamba Ihumwa tunazungumza sasa sio Ihumwa ile ya kijijini ambayo ilikuwa inazungumzwa kipindi hicho, sio? Na tunapoongelea, ukiongelea Dodoma, jiji la Dodoma, maana yake lazima Ihumwa pia ihusike hapo. Kwa hiyo hapa of course kama unavyosema kutakuwa na station kubwa ya SGR.
Festo, utakumbuka wakati fulani hapa naibu waziri wa kazi pamoja na mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde aliwahi kuzungumza akasema kwamba wakazi wa Ihumwa wanajishughulisha na kazi mbalimbali ikiwemo kilimo, hasa hasa wanalima mchicha, wanalima mahindi, uwele, hata mtama pia wanalima.
Yes, mtama, ufuta.
Ufuta. Na akasema kwamba itawanufaisha zaidi zaidi kwa namna watakavyotumia usafiri huu wa standard gauge kurahisisha kusafirisha kwenda Dar es Salaam kwa haraka zaidi mchicha, na siku hiyo hiyo ukaliwa ukiwa Dar es Salaam. Unazungumziaje hatua hii ya namna ambavyo watanufaika wakazi hao wa Ihumwa?
Well, Ihumwa sio tu mchicha. Mchicha alisema tu kwa sababu ni mojawapo ya mazao. Lakini watu wa Ihumwa kwanza kabisa mimi ninavyowajua ni wachapakazi. Hilo mosi, sio? Na katika utendaji kazi wao ni kwamba wanalima mazao mbalimbali. Kwa mfano kuna Chinese, kuna cabbage, kuna karoti, lakini pia wanalima ufuta. Ukiangalia zile mboga mboga zinapatikana Kariakoo zinatoka Ihumwa hapa.
Kwa of course nafikiri ujio wa SGR utapelekea pia watu wa eneo hili kunufaika kuweza kusafiri mazao yao kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya biashara. Ya, hilo ndio la msingi kwa maana hiyo kilimo.
Mtazamaji, tumezungumza mengi sana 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 na Station Master wa Ihumwa hapa mkoani Dodoma ama jijini Dodoma, na tumezungumza naye mengi sana, lakini nimuulize swali langu la msingi kabisa la mwisho ni kwamba serikali kupitia Rais Dr. John Pombe Magufuli imeanza kuwalipa wananchi wote ambao wamepitiwa na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa fidia ili kuweza kuupisha mradi na uweze kuendelea na ujenzi. Nataka kujua kama Station Master, kwa wakazi hawa ama wananchi hawa wa Ihumwa, kitendo chao cha kukubali ama kujitokeza kwa wingi kupokea fidia zao amekipokeaje, Station Master?
Kimsingi mimi cha kwanza kabisa napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu of course kwa utendaji wake makini. Of course mtu ambaye anafanya kazi kwa kumaanisha kile ambacho anakifanya. Na kama ambavyo unasema kuhusu watu ambao wanategemea kulipwa, of course ni watu ambao walipisha yale maeneo ambao ule mradi unapita, kwa maana ya kwamba kwenye ujenzi wa ile marshalling yard pamoja na masuala mengine of course kuhusiana na hii standard gauge. Kimsingi hilo ningependa kwanza kumpongeza sana rais wetu kwa kile ambacho amekifanya. Lakini pia wananchi wa Ihumwa ningependa nao pia kuwapa pongezi zao, kwa sababu kwanza wameonyesha hekima kubwa na wamekuwa ni watulivu wakati wakisubiri zile ahadi ambazo walikuwa wakiambiwa kwamba muda si mrefu mtalipwa fedha zenu. Wamekuwa wakija mara kwa mara kuuliza itakuwa lini, itakuwa lini, lakini hatimaye leo hii imefika wakati ambapo sasa wale watu kile ambacho walikuwa wakisubiria kinakwenda kutokea, ambapo watu wanakwenda kulipwa zile cheki zao sasa kwa ajili ya kile busara yao waliotumia kuupisha ile eneo ambapo kwa ajili ya ujenzi wa ile reli ya kisasa.
Naam, asante sana Festo Mgomapaya. Hapana shaka nimepatia vizuri jina lako. Nashukuru sana. Ametuambia hapa karibu wananchi wapatao 2500 600 hivi 700 wategemewa kulipwa fidia katika eneo hili la Ihumwa ambao watapisha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Lakini mtazamaji, mimi sihishii hapa. Mara baada ya kuzungumza na Station Master wa Ihumwa, hebu tukawashuhudia wananchi wenyewe namna ambavyo walivyojitokeza kwa ajili ya kuweza kupokea fidia zao. Naam, mtazamaji, asante. Tumerejea sasa mara baada ya kutoka kuzungumza na Station Master wa Ihumwa, na sasa tumerejea katika ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Ihumwa hapa mkoani Dodoma. Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu ni namna ambavyo wananchi wa eneo hili la Ihumwa wakiangalia majina yao na kuhakiki kama majina yao yapo kwa ajili ya kuelekea katika chumba maalum na kuweza kupewa fidia zao kwa ajili ya kupisha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mimi ni Beni Mwanantala na nitazungumza nao mmoja mmoja kuhusiana na namna ambavyo kwanza amepokeaje kulipwa fidia, lakini pili mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ameupokeaje.
Najisikia vizuri kulingana na bei ya serikali elekezi waliotoa. Kwa hiyo najisikia vizuri kama mmeniletea na mimi niweze kuchukua changu ili nifanye mambo yangu.
Na ukilipwa fidia umepanga kufanya kitu gani? Hebu niambie.
Nimepanga nifanye mambo yangu. Cha kwanza lazima ujenge, huwezi ukalala nje wakati una nyumba.
Sawa sawa.
Ndio jambo la kwanza.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili,
Jambo la pili, kazi. Unaangalia sasa ujipange na nini kama kimebakia kulingana na ulichokipata.
hebu niambie mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa unapita hapa mkoani Dodoma ama jijini Dodoma. Sasa hivi Dodoma ni jiji. Hebu niambie umejiandaje kwanza wewe Maganga?
Kwanza mimi Jackson Mganga ninashukuru sana kwa mkoa wetu wa Dodoma kupata hadhi ya jiji. Hiyo ni njema sana kwa sababu kunakuwa na mchanganyiko wa watu wengi ambao wanaingia Dodoma kwenye jiji, huduma nyingi, biashara ya kifedha inakuwa nyingi kwa sababu wageni wengi, na sisi wakazi wa hapa tunapata kipato chochote kulingana na jinsi utakavyojishughulisha. Kama wakazi wa Dodoma.
Sasa na reli vipi, umejiandaje kwenye ujenzi wa reli hapa Ihumwa?
Kwenye ujenzi wa reli naomba Mungu ishara kama nitakuwa mzima kulingana na hali yangu nilionayo, kibarua nitakachopata nitapiga.
Matagwa, hebu tuambie wewe umekuja kulipa fidia, unaangalia jina lako, umeona jina lako?
Jina langu bado halijatoka.
Ila mmeambiwaje?
Tumeambiwa kwamba wanalipa kwa awamu, kwa hiyo haya yakiisha wanaleta mengine.
Aha, yani kwamba wanalipa 200 alafu wanakuja tena majina mengine 200, kwa hiyo hapana shaka na wewe utakuwemo humo.
Nami nitakuwemo.
Aha, sasa hebu niambie kwanza, umejisikiaje kuona serikali inawalipa fidia?
Kwanza nimejisikia vizuri Kwa sababu hili swala lishaanza kuleta manunguniko mengi, lakini nishukuru serikali imejitahidi kwa hatua iliyofikia ya kuanza kuwalipa. Nafikiri kelele mtaani zitapungua.
Naam, mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya wananchi wa eneo hili la Ihumwa ambaye amezungumza kwa kina zaidi kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa, lakini kwanza akisema kwamba fedha atakazozipata yeye kutokana na fidia atakwenda kufanya biashara, lakini pia anawapa salamu wale waliobeza kwamba hawatolipwa. Sasa serikali imewalipa na anaipongeza serikali kwa hatua hiyo. Mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala, tuendelee kuwa pamoja na bado naendelea kuzungumza na wananchi wengine waliojitokeza hapa katika eneo hili la Ihumwa. Tuendelee kuwa pamoja mtazamaji.
Mchele Kigogo wahulika, ubwabwa Kiswahili.
Aha, hapo umeniacha kidogo hapo. Naona leo wagogo leo wamebahatika kweli kweli. Hebu niambie, hebu naomba ngoja zungumza na mimi sasa. Zungumza na mimi. Wewe tutakuja baadaye. Anakimbia. Lakini tumwangalie mtazamaji. Nataka umwambie hivi mtazamaji kwa Kigogo, lakini umwambie karibu Dodoma, mambo yameiva, ujenzi wa reli umefika kwa Kigogo. Tutumie FURSA.
Kuzenga kukuza ledi ya Chigogo ya mwendo kasi.
Wacha we. Haya, asante sana mtazamaji. Huyu ni ulisema unaitwa nani?
Naitwa Evelyn.
Evelyn ambaye nimezungumza naye hapa mengi kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa. Yeye ameachia ekari moja, lakini anasema kwamba atajitahidi kwenda kujenga nyumba, lakini atatumia FURSA ya ujenzi wa mradi huu kuweza kufanya biashara. Mamangu unaitwa nani?
Salome.
Salome. Na umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuangalia cheki.
Jina lako umeliona?
Ndiyo.
Umeliona? Kwa hiyo umeshapata bado?
Nimeshapata.
Umepata cheki yako? Wewe utoa ekari ngapi wewe?
Nusu.
Nusu. Aha, niambie hiyo fedha ambayo umeipata hapo. Sitaki kujua mimi, lakini utaifanyia nini?
Hiyo fedha mimi nahitaji kujengea nyumba.
Utajenga hapa hapa Ihumwa.
Hapa hapa Ihumwa.
Hebu niambie na wewe utatumia nini? Utatumia njia gani kuweza kunufaika na ujenzi wa reli ya kisasa?
Mimi ile litakapofika, watakapoanza kujenga, nitajitahidi sana niwe mama ntilie.
Safi kabisa. Utapika nini tuambie sasa cha kwanza utapika nini?
Nitapika wali, maandazi, chapati na pia makande na maziwa yakiwepo.
Na hasa wajengaji wanapenda sana vyakula vyenye nguvu hivyo. Naam, mtazamaji, au ni wakazi wa Ihumwa hapa jijini Dodoma wakizungumzia kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa moyo mmoja kabisa wamekubali kwamba wameachia ardhi ili ujenzi wa reli ya kisasa uweze kufanyika. Kumbuka ujenzi huu mtazamaji unajengwa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Mwanza, lakini sasa ni awamu ya kwanza inajengwa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro yenye urefu wa kilomita 300, na kisha baada ya hapo awamu ya pili kutoka mkoani Morogoro hadi Makutupora mkoani Dodoma. Kumbuka urefu wa reli yote kwa ujumla kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza ni urefu wa kilomita 1219. Mimi ni Beni Mwanantala, asante mtazamaji.